Joshani mwagamba kilema kwa gongo shani katiri kwa kiganja nishapwaya moyo kaupa chongo ndo kaniathiri. Hey, ulivoniendokizani kimapenzi bila koma nukta kila mbuyu na shetani ulivyochapa fimbo ya Musa.
Baby give me love, give me love. Ndo sauti penzi kutoka kwako milosikiaga mwanzo nilikuwa keki, umenifanya kapeti, unanikanyaga mamilo, hisia zangu ni wewe, kifaranga kwenye moyo wangu.
So ikiwa tupo katika mwendelezo wa somo letu Ijue Pro Tools kwa Kiswahili, leo tuko katika sehemu ya kufanya zile sendi. Kama wewe unatumiaga parallel compression kwa kusendi reverb, delay, doubler, flanger, vitu kama hivyo. Sasa leo tupo katika somo hili ambalo tutaizungumzia jinsi unavyoweza kusendi wewe hizo effects kwenye group lako. So ikiwa ndo mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uendelee kujipatia vitu vingi zaidi.
Baby give me love, give me love. Ndo sauti penzi kutoka kwako milosikiaga mwanzo nilikuwa keki, umenifanya kapeti, unanikanyaga mamilo, hisia zangu ni wewe.
So tutazima chorus, tutazima na tuta mute na beat.
Baby give me love, give me love. Ndo sauti penzi kutoka kwako milosikiaga mwanzo nilikuwa keki, umenifanya kapeti, unanikanyaga mamilo, hisia zangu.
So kama jinsi unavyosikia, so reverb yetu ni hii hapa. So utakachokifanya ni kuifuta. So nitaifuta reverb yangu kama hivi, itafutwa. So na katika send yake hapa pia nitaifuta kama hivi, no send, maana yake itakuwa hakuna kitu, tukiplay muziki wetu.
Baby give me love, give me love. Ndo sauti penzi kutoka kwako milosikiaga mwanzo nilikuwa keki, umenifanya kapeti, unanikanyaga.
Sasa jinsi ya kusendi hizo send effects ambazo pengine unatumia send effect. So ikiwa ni kwenye ile group lako lile ambalo umeshatengeneza, nishaelekeza kwa video zilizotangulia. Kama ikiwa bado hujaona, basi unaweza ukaingia kwenye YouTube yangu channel, alafu kuna sehemu ya playlist ukaona title nasema jifunze Pro Tools kwa Kiswahili. So utaingia hapo utaona video zote ambazo nimeziongelea kuhusu Pro Tools. Sasa zinaonyesha jinsi ya kutengeneza group na jinsi ya kusend track kwenye group. Sasa group yetu ndio ile hapa. Sasa tutakuja katika send hii hapa, sawa, alafu tutabonyeza hapa. Kuna njia unaweza kutumia njia tofauti tofauti. Unaweza kutumia njia ya kuja hapa kwenye track new, alafu ukaadd hapa, alafu ukasema AUX, uka create nani yako hiyo track, channel track yako hiyo. Lakini kwenye kusend hapa kunakuwa kuna urahisi zaidi, umeona. Ukibonyeza hapa kwenye hiyo track yako, kuna send yako, alafu ukaja kwenye new track, usije kwenye track hapa. Kwenye track hapa manake utataka kuadd vile vitu ambavyo vipo muda mrefu, umeona. Kwa utakuja kwenye new track. New track itakuletea automatic, kwa sababu hiyo track inakuwa automatic ni stereo, so itakuletea hivyo kila kitu kama hivyo. So na itakuwa imeshakuwekea AUX kama tulivyoeleza tokea mwanzo huko. Hapa utachagua, utaandika jina reverb, Kama hivyo uta create, so itatokea hapa, utaona imetokea hapa, lakini inapokuja inakuja na channel hii, umeona? Nitaielezea hii channel hapo, ngoja. So track yetu ya reverb ni hii hapa tayari. So tuna add reverb kama hivi. Nakuja kwenye channel hapa, utachagua reverb za bando ambalo wewe unatumiaga. So lazima uchague mimi nazotumia mimi. Kwanza uchagua ambazo wewe unatumia ambazo ukiseti unaona ni inakuwa ni sawa. Umeona? Kwa hiyo mimi nitachagua, mimi napenda sana kutumia Valhalla. So nitachagua reverb yangu ya Valhalla kama hivi. So tuta play tusikie.
Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka kwako mil.
Unaweza kuona hakuna effect yoyote ambayo imeathiri vocal yangu, umeona? Sasa unajua Pro Tools ni moja ya program ambayo imekupa uhuru wa kufanya vile ambavyo wewe unataka kufanya, yani haijakupangia hivi na hivi, hapana. Wewe fanya vile unavyotaka, yani ndio kitu ambacho Pro Tools imekupa. Umeona? Sasa hii channel yangu hii ndio ambayo ina control hii reverb. Umeona? Ngoja tuweke pembeni hapa. Lakini pia hii reverb yangu ina output channel ambayo inaweza kucontrol gain ama output ya reverb hii. Umeona? Sasa tutatumia hii hapa ndo control ya reverb, ambayo reverb ukiweka inaweza kukairuhusu ikaingia ikafanyaje. Sasa tunairuhusu,
Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka kwako milosikia mwanzo niliku.
nadhani umesikia. Kwa hiyo hii ndio unaweza ika control ile reverb yako, lakini hii ina control output ya reverb hii. Kwa hiyo ukimute hata kama ikiwa juu, maana yake hii ni volume hii, ni volume hii ya reverb.
Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi.
Unaona? Kana ukiruhusu hii ni volume ya reverb, sawa. Kwa hiyo hii haina haja ya wewe kuichezea. Wewe cheza na hii hapa, hii cheza na hii, usicheze na hii volume ya reverb, achana nayo kabisa. Wewe utacheza na hapa. Sasa utaseti reverb yako vile ambavyo inavyotakiwa kusetiwa, umeona? Kwa hiyo utaseti reverb yako vile ambavyo inatakiwa kusetiwa kwa usahihi kama hivyo. Kwa mimi nitaseti reverb yangu hapa, umeona? Kwa hiyo mimi nitaseti reverb yangu toka, kwa sababu tayari kwa nishasetiwa, kwa hiyo najua nilikuwa nimeseti vipi, umeona? Kwa hiyo uta play hapa.
Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka.
So uta control reverb yako kutumia hii channel hii,
Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka kwako milosikiaga mwanzo nilikuwa keki, umenifanya kapeti, unanikanyaga mami love, hisia zangu ni wewe.
umeona? Kwa hiyo utaseti vile ambavyo reverb inatakiwa isetiwe, seti kwa usahihi reverb yako, mambo kama hayo, umeona?
Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka kwako milosikiaga mwanzo nilikuwa keki, umenifanya kapeti, unanikanyaga mami love, hisia zangu ni wewe, kifaranga kwenye moyo wangu kaninyakuwa mwewe. I can't believe, I can't believe how love it feels, how love it feels. Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka kwako milosikiaga.
So nyimbo hii nimeshaifanyia review, kwa hiyo nimekuwekea link hapo, unaweza ukaenda ukaona jinsi nilivyomixiwa kuanzia beat, kitu chombo kimoja kimoja mpaka nyimbo unasikia na sound hivi.
Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka kwako milosikia mwanzo nilikuwa keki, umenifanya kapeti, unanikanyaga mamilo, hisia zangu ni wewe, kifaranga kwenye moyo wangu kaninyakua mwewe.
Kwa hiyo link iko hapo, utaiona link hapo. Wewe nenda katazame, kaangalia jinsi ilivyomixiwa nyimbo hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
I can't believe, I can't believe how love it feels, how love it feels. Baby, give me love, give me love. Ndo sauti penzi kutoka kwako milosikiaga mwanzo nilikuwa keki, umenifanya kapeti, unanikanyaga mami love, hisia zangu ni wewe, kifaranga kwenye moyo wangu kaninyakua mwewe.
So tukutane katika video nyingine ambayo inafuata.